Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa hiyo wazazi wenye mabavu huwa hawasikilizi, hawawapi watoto nafasi ya kujieleza, ya kujitetea. Najua hata mahakamani kabla hujafungwa, si mnajua hivyo? Kabla hujahukumiwa unapewaga nafasi kwamba ndio ushahidi umesema hivi, umeonekana kweli umekutwa na shtaka hili na hatia imekupata, pamoja na kwamba sheria inasema hivi na ushahidi umeonekana hivi, wewe kama wewe unapewa nafasi pia ya kujitetea. Jitetee, hukumu yako ndo hii, unahukumiwa 1 2 3, una la kujitetea. Ndio mtu anasema nimeacha katoto kachanga, nimeacha hivi na hivi, hapa nilipo nina likidonda huku linavuja usaha, naweza nikawaambukiza hata wafungwa wenzangu kule, mazingira ya gerezani, mazingira niliyoacha mtoto na nini na nini. Anajieleza, alafu hakimu naye anapima pia, anapima zile sababu, pamoja na kwamba alishasema miaka 15 jela. Alafu akisikiliza yale maelezo ya mtuhumiwa anaona okay, kama ni hivyo basi tutabadilisha hivyo. Ana adjust baada ya kupokea maelezo. Kwa hiyo mtoto usimchape tu kwa sababu amekosea. Utakuwa kwenye mabavu. Msikilize. Msikilize, alafu ukigundua ni kweli amekosea ndio mpe adhabu. Msikilize, ukigundua hajakosea usimpe adhabu. Muonye. Fuatilia. Wakati mwingine wale wadada ni waongo. Anaweza akawa amegombana na dada, alafu akamwambia sasa wewe ngoja nitakukomesha. Ilitokea siku moja kwa mtoto wangu yule mkubwa, wakati mdogo, wamegombana na dada. Sasa dada akatumia mwenye huo, akamwambia unanichezea, unijui wewe, nitakukomesha, nitakukomesha. Kwa hiyo mimi nimerudi jioni, anakuja. Unajua sasa ni mtu mkubwa, ni mtu mzima. Baba, sijui utafanyaje na huyu nani kijana, mambo aliyoyafanya amefanyaje? Akaanza kuniambia vitu ambavyo kwa kweli unasikia vibaya. Akasema mchana alitoka hapa akaenda pale pale mtaani kwetu kulikuwaga na mtaa fulani ambao wanaonyesha movie. Unaingia, unalipia hela, watoto wanalipia hela, alafu unaingia wanaonyesha movie za vita, movie za nini na nini. Akasema alitoka hapa, mimi namtafuta, nani yuko wapi, nani yuko wapi? Kumbe ameondoka, ameenda kule kwenye nani za movie. Kaenda anaingia, kaenda anachungulia zile movie wanazoonyesha kule. Na zilikuwa ni movie mbaya za mambo ya mapenzi. Nikamkuta kule. Nikamuita. Akamwambia, kwa nini umeenda kwenye zile movie? Baba mimi sijaenda, naenda. Dada akatoa ushahidi ambao ni concrete, ushahidi mzito wa uthibitisho kwamba sasa kama namsingizia kwa ajili ya nini? Dada akatoa ushahidi ambao ukanishawishi mimi kuamini kwamba kweli kabisa anachoongea huyu mtoto ni uongo na anachoongea dada ni sahihi. Kwa hiyo nikamwadhibu yule mtoto, nikamchapa, nikamwadhibu sana. Akalia sana kwa uchungu, lakini nikajua ni kilio cha kawaida tu cha kama watoto wengine. Alafu sasa baadaye nilivyoondoka akamfuata, akamwambia, umeona nikwambiaje? Usinichezee mimi, nikwambia nitakukomesha. Umeona sasa? Na siku nyingine nitakufanyia hivyo hivyo, wewe nichezeage. Kwa hiyo kile kitendo kilimuumiza sana yule mtoto. Ile kosa likaisha, kapita mwezi, ukapita mwaka, ikapita miaka miwili. Baadaye Miaka kadhaa hivi, kama nafika mitatu au minne, akiwa mkubwa mkubwa, akaniambia, baba, nina neno. Ehe, neno gani? Kaja chumbani. Mimi kuna kitu kiliniumiza sana ambacho kila siku nikikikumbuka moyo wangu unaumia. Nini? Akasema siku moja dada alikwambia hivi na hivi na hivi. Ilikuwa ni uongo. Alisema atanikomesha. Akatengeneza ile story kwa ajili ya kunikomesha. Kweli ukanichapa na mimi nikakubali kuchapwa, lakini haikuwa kweli. Alifanya hivi na hivi, na hata baada ya kunichapa alirudi akaniambia hivi na hivi. Mimi hicho kitu kiliniumiza kwa sababu hilo kosa sikulitenda, sikufanya hivyo. Ilikuwa mazingira haya na haya na haya, lakini leo miaka 4 ishapita. Tunaongelea kitu ambacho kimepita 4 years. Kakaa pale na mama yake akatueleza, kwa masikitiko. Kisha nikamwomba msamaha. Nikamwambia, my son, I am very sorry. If that is the case, nilifanya haraka kukuadhibu. Nilitakiwa, ingewezekana hata nisingekuadhibu usiku ule. Ningetakiwa nisubiri mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe niende mpaka eneo la tukio nikaulizie, labda ningepata information kwamba huyu kijana alikuwepo jana, alikuja, au hata ningetuma mtu au ningefanya utafiti wowote wa kuthibitisha kwamba hii tuhuma ni ya kweli au sio ya kweli. Lakini nilifanya haraka kukuadhibu kabla sijalichunguza hilo jambo. And that is the mistake I made, ambayo imekufanya mpaka leo hii umeumia. So kama babako nakuomba unisamehe, usiweke hicho kinyongo tena ndani ya moyo wako. Forgive me and I'll be very careful every time. Kabla sijakupa nidhamu yoyote, nitalichunguza hilo jambo in and out, kwa undani, before I do the action. Akanikumbatia akasema, nimekusamehe baba. Tukapatana, hiyo kitu ikatoka. Lakini nataka nikwambie hivi, kama nisingefanya hilo tukio au kama nisingejua, angeamua tu kunyamaza kimya mpaka angekuwa mtu mzima anaoa, hilo tendo asingesahau, hicho kinyongo kisingetoka. Ndio maana kuna wazazi wengine wakifa, mtoto ni mtu mzima, lakini baba yake au mama yake akifariki halii hata tone la machozi, hata yale ya kujifanyisha tu hayatoki, kwa sababu ya grudges, vinyongo. Kwa hiyo usimwadhibu mtoto kabla hujamsikiliza. Na huu ndio utaratibu wa kimungu. Iko kwenye ile malezi ya 4, ile malezi mwafaka. Ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu kabla hajatuadhibu anasema nasi, anatuonya, anatuuliza. Alafu tunapokuwa tunang'aang'aa macho, hatuna cha kujitetea, anatunasa vibao, anatunasa viboko, kutupa onyo, nidhamu. Adamu alipokuwa amemkosea Mungu katika bustani ya Edeni, Mungu alipokuja kutoa adhabu, kabla ya kumwadhibu, Mungu alimpa nafasi Adamu ya kujieleza kwa nini amekiuka agizo la Bwana na kula matunda ya mti aliyokuwa amemkataza asiule. Baada ya Adamu kujieleza mbele za Mungu, ndipo Mungu akatoa adhabu yake. Sasa kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 19. Mwanzo 3:9 hadi 19. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti niliyokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu mtakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa ashajua kabisa what happened. Mungu alikuwa anajua, amejua nini ambacho Adamu amefanya. Haitakiwa tu kuja moja kwa moja na kiboko. Adamu, shajua ulichokifanya, lala chini, chapa kiboko. Mungu angekuja moja kwa moja na adhabu. Adamu, umekula matunda niliyokataza, shika chini, kiboko, toka kwenye bustani na kulaani. Mungu hakuanza na hiyo. Unaona statement ya Mungu akiuliza maswali kama mtu asiyejua chochote. Na ukumbuke kwamba huyo ni Mungu, omniscience, all knowing, anajua kila kitu. Kila kitu anajua kabla hakijatokea. Sasa hapa Mungu anauliza as if, kama vile ni mtu ambaye hana habari ya nini kilichotokea. Bwana Mungu akamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Do you think God does not know where Adam is? Mungu hajui Adamu yuko wapi? Hajui Adamu amekaa wapi? Haoni mahali Adamu amejificha? Anaona. Anamjua kwa sababu yule pale akajificha pale kwenye kichaka pale. Lakini Mungu anataka yule aseme mwenyewe. Sitaki nimzungumzie mimi, aseme mwenyewe. Sitaki nimfuate alipo, aseme mahali alipo. Adamu uko wapi? Moja kwamba namuona, nataka aongee mwenyewe. Uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia huu uchi? Hayo ni mazungumzo, ni discussion ambayo hata wakati Adamu mwenyewe anachapwa atakuwa yuko willing, yani unachapwa huku unacheka kwa sababu mwenyewe umelielewa kosa lako. Mungu amekuleta mahali we mwenyewe umeelewa kosa lako. Unatoa out option. Wewe tena ndio unaweza ukamwambia hata Mungu, chukua kile kiboko pale nichape. Yaani baada ya kumwambia nisamee, wewe mwenyewe unaweza ukapendekeza adhabu kwamba hii bwana, hii sio kitu ya kusamehewa hii. Tafuta lungu nikung'ute.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.